Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea na sehemu ya 19 ya mkasa huu wa Dark Birthday, ikiwa ni utunzi mahiri wa kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 443433. Naomba nitumie fursa hii kukaribisha wewe mpenzi wa simulizi upate kujifunza na kuburudika katika channel yetu ya Simulizi Club. Unaweza kualika marafiki na ndugu na jamaa kadri unavyoweza ili wao nao waje kusikiliza huku kunani, kwa sababu mimi naamini hii mikasa ambayo tunaisoma ama kuisikiliza walipitia wenzetu jana na leo tunaipitia sisi. Kwa hiyo tunapata la kujifunza pale tunaposikiliza ama kusoma. Simulizi Club, elimu na burudani. Hii ni sauti ya kwangu Leila Timboya inayorindima kutokea hapa katika studio za Simulizi Club, ikikuletea mikasa, riwaya na simulizi za kusisimua mbalimbali. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07 43 217 523. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Vanessa alipiga simu nyumbani na Valentine alipokea na kumuuliza kwa nini umeondoka nyumbani. Unadhani Vanessa alijibu nini? Huku mama yake mkubwa akiwa ameenda kumfuata Joshua pamoja na Valentino. Tuendelee kumsikiliza Vanessa ili tujue kisa chake, tujifunze na kuburudika. Dark Birthday sehemu ya mwisho. Basi Valentine akaendelea kuongea, akaniambia, njoo Vanessa, rudi nyumbani mke wangu. Hujui tu kile nimekuandalia kwenye birthday yako mke wangu kipenzi. Ni wiki moja tu imebaki, ila mimi naweza kupeleka siku mbele na ikawa ni leo leo ndo birthday yako. Njoo nyumbani mke wangu, njoo ujifunze kuhusu mimi. Njoo karibu yangu mpenzi wangu Vanessa. Nilikata hii simu maana alikuwa anaogopa sana. Basi mama mkubwa akaja akiwa ameongozana na Joshua pamoja na mdogo wangu Valentino. Kisha wakakaa hapa pamoja na mama mkubwa na alianza kumweleza kaka, kumbe dada yenu anapitia mambo makubwa sana. Valentino akajibu, mimi najua, ila ni vigumu kusema sababu nilikatazwa kusema, ila nilikupigia simu ili uje huku upate msaada kama mimi niliopata. Kaka Joshua akamuuliza Valentino, ni mambo gani yanayomsibu Vanessa? Mama mkubwa alianza kuelezea ambavyo mimi nilimuelezea. Kaka Joshua akasikitika sana, akasema kwa hakika ningekuwepo hiyo ndoa ya kishetani isingefungwa. Mama mkubwa akasema, unadhani hata sisi tutaka hiyo ndoa ifungwe? Sijui mama yenu mdogo kaingiliwa na kitu gani, maana hiyo ndoa ni yeye mwenyewe ndo aliyoifahamu, hakuna anayefahamu kabisa. Kaka Joshua akasema, basi tusipoteze muda, Vanessa inuka hapo nikupeleke kwa mtumishi wa Mungu sasa hivi. Ni kweli nikainuka, ni kweli niliinuka upesi na wote kwa pamoja tukaongozana kuelekea kwa mtumishi wa Mungu. Tulifika kwa mtumishi wa Mungu na akaniuliza maswali ya kunidadisi ambayo hata yeye nilimueleza kila kitu. Akaniambia ni kweli kwa kipindi chote hiki umekuwa ukiishi na jini. Nilitetemeka sana nikamuuliza kwa nini sikulijua hilo? Akaniambia alikuteka akili zako, ingawa sio zote, sababu wewe ni kati ya mabinti ambao hakupenda kukuharibu, ila yeye sio kiumbe mzuri, ni jini. Nilikuwa natetemeka sana na kumwambia mtumishi wa Mungu, naomba nisaidie tafadhali. Akaniambia nakusaidia ni Mungu, ila wewe binafsi ukatae kabisa ushirika na huyo jini. Wewe una akili zote, akili zako ni timamu, ila ulikuwa ukipumbazwa tu kwa baadhi ya matukio. Kataa kwanza ushirika na huyo jini, alafu tuanze maombi. Kwa kweli hata mimi sikuhitaji ushirika tena na Valentine kabisa. Nikakataa kwa moyo mmoja ushirika na Valentine. Mchungaji alianza kunifanyia maombi ambayo yalinifanya nijione kuwa nabadilika sana. Baada ya maombi juu yangu, nilimwambia pia mchungaji kuhusu mama na kufanya wote tufunge safari ya kuelekea nyumbani kwetu kwa ajili ya ukombozi wa mama yangu. Tulifika nyumbani na kumkuta mama akiwa amekaa analia. Alishtuka sana kutuona hadi nilimshangaa. Alikuwa analia kwa kitu gani? Akaniambia mimi kanipigia simu ameniambia umekufa. Nikamwambia hapana mama, mimi sijafa, ila bado naendelea kulia. Ila mama bado anaendelea kulia. Huyu mtumishi wa Mungu alianza kufanya maombi ya nguvu, akasaidiana na kaka Joshua, na hata sio wenyewe tulikuwa tumejifunza na kuendelea kufanya haya maombi. Baada ya maombi, mama alikaa akituangalia kwa muda na kuuliza, kwani kitu gani kimetokea? Tulimshangaa sana kwa hili swali. Basi mama mkubwa akaanza Kumsimulia mama mambo ambayo yamenitokea kwangu. Mama alikuwa akishangaa na kuuliza, mwanaume gani? Mimi ndio nilikubali. Nilikubali Vanessa aolewe na huyo mwanaume? Mama mkubwa akamwambia ndio. Tena ulikuwa ni mkali sana kwa mwanao. Kumbe alikuwa akikuletea matatizo yake, hutaki kumsikiliza mwanao. Mama alikuwa akishangaa sana. Basi mtumishi wa Mungu akatuambia, ili mambo yote yatoke kwenu lazima muache kuweka ushirika na huyo jini. Ila mkikaa kufikiria itakuwa ni ngumu sana. Mimi nitakazana na maombi ili Mungu amuue kabisa huyo jini, maana ni mharibifu. Kaka Joshua naye akasema hata mimi nitakazana kuomba juu ya jambo hili. Kwa kweli nilimshukuru sana na niliona sasa nitakuwa huru kutoka kwenye haya mambo. Basi niliona nitakuwa huru kutoka kwenye haya mambo. Basi mtumishi wa Mungu akasisitiza kwetu, akatuambia na nyie msiache kufanya maombi kila mara, mnatakiwa kujiunganisha na Mungu kila muda. Tulimshukuru sana kwa pamoja juu ya hili swala. Kisha kaka Joshua, mdogo wangu Valentino, mama mkubwa pamoja na yule mtumishi wa Mungu akaondoka hapa nyumbani. Wakaondoka. Hapa nyumbani nilibaki mimi na mama tu, huku nikijaribu kuongea naye mambo mbalimbali. Mama alianza kurudisha kumbukumbu zake sasa. Akaambia ina maana yule mwanaume alokutolea posa ya mamilioni ndio jini? Nikamwambia ndio huyo mama. Akaambia kumbe hakuwa binadamu wa kawaida. Nikamwambia yeye, mimi niliolewa na jini. Mama akashika tama kidogo na kusema ila alinisaidia mwanangu. Sababu yake aliacha kukumbuka na madeni. Ila maisha ya jamani. Kwa nini majini wasiweze kuchangamana kwa nini majini wasiweze kuchangamana na binadamu? Nikamfokea mama kwa hili. Nikamwambia mama, hebu acha mawazo yako. Yule ushaambiwa kuwa ni jini. Na ameshamaliza watu wengi sana. Alafu unaweka mawazo yako kwake tena. Mama, sijaeleza yote mimi. Ila ningeeleza yote kwa hakika, ungenionea huruma sana kwa niliyokuwa napitia nyumbani kwa yule mwanaume. Nilijaribu kumtoa mama katika mawazo ya Valentine kabisa na kumweka sawa. Usiku wa leo nilala usingizi mzuri sana kuliko siku zote. Ila nilishtuliwa na simu ya asubuhi na namba ilikuwa ngeni. Basi nikaipokea ile simu na kuongea nayo. Ilikuwa ni sauti ya Sara ambaye aliongea kwa kutetemeka. Vanessa, Vanessa, Hadija tunaye tena duniani. Nikamuuliza anamaanisha nini? Akaniambia Hadija amefariki. Ameuawa na mume wako mbele ya macho yangu. Mimi nimekimbia. Mume wako amesema nikupeleke nyumbani kwake, la sivyo atanimaliza. Nikamwambia hapana, siendi. Yule sio binadamu. Sara akaniambia ni kweli, yule sio binadamu, ila hakuna cha kufanya Vanessa, mimi naogopa. Nikamwambia kimbilia kwa Mungu, dawa yake huyo ni maombi tu. Ukikimbilia kwa Mungu hata ukupata kamwe. Nilikuwa naongea kwa kujiamini sana. Nilipomaliza kuongea na hii simu, mara nilisikia simu ya mama ikiita. Nilitaka kuiangalia ili kupokea, ila aliwahi yeye mwenyewe mama, maana nililala naye. Basi mama akaongea na hii simu. Sawa, nakuja, hakuna tatizo. Basi mama aliinuka na kuanza kujiandaa. Nikamuuliza unaenda wapi mama, mama yote hii? Ah, we, kuna mahali naenda mara moja. Sio lazima wewe ujue kila sehemu unayoenda. Ikabidi nimwache tu mama aende safari zake. Kwa kweli swala la kusikia Hadija amekufa liliniumiza sana. Ni rafiki yangu mno. Kwa maumivu niliyokuwa nayo, hata swala la maombi nilisahau kabisa. Ila simu yangu ikaanza kuita. Nikaangalia kioo na kuona ni namba ya Valentine. Nikaogopa ila nikaipokea. Akaniambia unajifanya kiburi, hutaki kuonana na mimi? Alafu watu wako wataka kuniua mimi, si ndio? Nilikaa kimya, Valentine akaendelea kuongea. Siwezi kuwa karibu yako. Umenitenga na umechagua kuwa mbali na mimi, si ndio? Ila kubali kurudi kwangu ili niwe karibu yako tena. Nilikaa kimya tu, Valentine akaendelea. Kwa sasa una swala moja tu la kufanya, kuwa karibu na mimi au kunikubali kama mwanzoni, ili tufanikishe sherehe yetu ya Lucky Birthday na tukaishi pamoja kwenye ulimwengu wetu. Au kataa kurudi kwangu na mimi nimalize mama yako, kwani muda huu nipo naye. Nikashtuka sana, nikamuuliza uko na mama yangu? Valentine akacheka, akaniambia wewe unapenda pesa, ila mama yako ni zaidi yako. Na nipo naye, maana hawezi kusahau msaada ambao nimempatia. Mama yako hawezi kusahau pesa ambayo mimi nilikuwa nampa. Kwa hiyo yupo hapa.
akisubiri pesa nyingine. Nakupa dakika 5 tu, kubali kwenye akili yako kuwa mimi ni wako ili nikufuate muda huu. Basi nikakata simu. Na mimi muda huu nikampigia kaka Joshua na kumweleza. Nikamwambia chote nilichoambiwa na Valentine. Kaka Joshua akaniambia unapambana na jini mdogo wangu, usikubali kabisa kuwa mshirika wake, utazidi kuumia. Nikamwambia vipi kuhusu mama? Akaniambia kama ikakubali kuwa mshirika wake muache yeye mwenyewe, wewe endelea kuomba ulinzi wa Mungu na usikubali kabisa kuwa mshirika wake. Usitekwe na dunia na mambo yanayoendelea katika dunia. Kataa kuwa mshirika wa shetani. Basi nilivyokata simu nikaanza kufanya maombi na nilipata nguvu kweli ya kufanya maombi, kwani sikutaka kurudi tena kwenye mateso yale. Yaani sikutaka kurudi nyumbani kwa Valentine. Nyumbani kwa Valentine kwangu haikuwa sehemu sahihi kabisa, kwa sababu sikuwahi kupata raha zaidi ya mateso. Mpaka jioni mama hakuwa amerudi nyumbani. Nilikuwa naomba Mungu huku naogopa kwa kweli. Ila nilisikia watu wengi wamejaa nje ya nyumba yetu. Nilitoka nikashangaa na kumkuta mamangu akiwa chini amekufa. Kiukweli nilikata tamaa na kulia sana. Niliishiwa nguvu kabisa. Nilipigiwa simu. Ndugu zangu walipigiwa simu na kuja nyumbani. Kwa kweli hakuna aliamini hata kidogo. Tulilia sana tena sana. Mimi na mdogo wangu Valentino tulilia. Na sasa tulibaki tukiwa wakiwa. Tena wale watu wenye ukiwa wa ukweli kabisa. Nilikosa tumaini la maisha. Niliona wazi kuwa Mungu hajibu maombi yote. Nilikuwa naumia sana. Yule mtumishi wa Mungu hakuacha kuwa karibu na mimi na kunipa moyo na imani na tumaini. Alikuwa akiniambia maneno yenye busara sana. Hadi tulivyozika bado hakuacha kuwa karibu na mimi na kunifundisha mambo mengi sana juu ya kumjua Mungu. Akaniambia laiti kama mngemjua Mungu mapema, basi yote yaliyoweza kutokea asingewapata kamwe, sababu mngekuwa mnamjua vyema Mungu na angekuwa upande wenu. Kwa sasa unatakiwa kumjua sana Mungu. Hata utakapopata familia uweke karibu na Mungu. Kwa hakika Mungu atafanikisha na kuwasaidia sana. Nilikuwa nikimsikiliza sana. Nilikuwa nikimshukuru kwa busara zake huyu baba. Kwa sasa nyumbani nilibaki na mdogo wangu Valentino tu. Nyumba ilikuwa chungu, ila sikuwa na budi kusimama imara ili niweze kumlea vyema mdogo wangu Valentino, ambaye alikaa mwaka mzima nyumbani bila kwenda shule, sababu matatizo yangu yalimuathiri na yeye pia. Leo ndipo mdogo wangu akaniambia, hivi dada, unajua hili? Nikamuuliza lipi hilo? Akaniambia yule Maria hakuwa mwanamke kama unavyomfahamu, ila alikuwa ni shemeji, yaani yule yule mwanaume ambaye alikuoa wewe. Nilishtuka. Ina maana alikuwa na uwezo wa kujigawa mara mbili? Akaniambia ndio dada, na rafiki zako pamoja na wote walioingia pale ni yeye mwenyewe ndo alikuwa anaingiza kwenye michezo michafu. Kwa kweli niliogopa sana, ila namshukuru Mungu kwa kunitoa kwenye yale mateso. Siku moja alifika kaka Joshua pale nyumbani pamoja na yule mtumishi wa Mungu na kuuliza mahali ambapo alikuwa anaishi yule jini. Kwa kweli nilikuwa napakumbuka kila kitu, ila alishangaa kwa nini walihitaji kwenda. Mtumishi wa Mungu akatuambia, moyo wangu unasema kuwa natakiwa kufika hapo ili kukomboa watu kwenye hiyo nyumba. Nikauliza watu gani zaidi ya majini tu? Akaniambia hapana, wewe twende tupeleke. Hatukuogopa sababu tuliamini kuwa Mungu yuko upande wetu. Tulifika nyumbani kwa Valentine. Leo geti halikuwa wazi bali ilikuwa limefungwa. Tukagonga, kulifunguliwa na mlinzi, kisha akatuuliza mna shida gani? Mimi nikamwambia mlinzi, tunamhitaji mwenye nyumba. Akaenda ndani na kuja na mama wa makamo. Mlinzi akatuambia kuwa ndo mwenye nyumba yule. Unajua nilishangaa, nikamuuliza yule mama kama nyumba aliyohamia huyu mama, akasema hapana, sijahamia hapa, ila ni nyumba ambayo naishi na familia yangu kila siku. Nilimshangaa na kumuuliza unanifahamu? Akaniambia hapana, wewe ni nani? Mtumishi wa Mungu alianza kumwambia huyu mama habari zangu kwa ufupi. Kwa kweli huyu mama alitetemeka sana kwa hili. Nyumba yake anayoishi na familia yake ndio nyumba hii ambayo ilikuwa inakaliwa na majini. Mama aliogopa mno na akaruhusu mtumishi wa Mungu kufanya maombi katika hii nyumba. Kwa kweli mambo yaliyotokea kwangu yalikuwa ni ya kustaajabisha sana. Leo nilikutana na Sara njiani ambaye alinisalimia na kufurahi sana. Tena alinieleza kuhusu Hadija. Akaniambia tukijua kama makelele hayaruhusiwi kwenye ile nyumba. Hadija aliwasha redio na kuanza kucheza muziki kwa ajili ya kufurahia birthday yako inayokuja. Ila mambo yalikuwa tofauti, kwani yule mume wako alifika na kumuua Hadija mbele ya macho yangu na kunitaka mimi nikutafute wewe, huku akisema ametoa adhabu sababu ya kelele za redio.
Sikujua kabisa Vanessa, hatukuelewa mambo yote, hatukuelewa. Tulikuwa tukifanya kila kitu kwa mhemko, ila sasa tumeelewa kila kitu. Nasikitika sana kumpoteza Hadija. Pole na wewe kwa kumpoteza mamako mpenzi. Basi tukakumbatiana kufarijiana pale. Nilipotoka hapa niliamua kwenda kutembelea kaburi la mama, ambapo ni wazi mamangu amekufa kwa tamaa zangu. Sababu mimi nisingemleta mwanaume mfano wa Valentine pale nyumbani, basi mama yangu asingeingiliwa tamaa ya pesa kiasi kile na asingekufa. Ila sikuwa na namna zaidi ya kumshukuru Mungu kwa yote. Kwa kweli kwa sasa nilikuwa nalala vizuri sana. Nikalala usingizi mzito tu. Ila kuna ndoto ilikuja kwangu, na kwenye ndoto hii kuna maandishi makubwa yalitokea mbele yangu na yalisomeka hivi: Dark Birthday. Nilishtuka sana na kukuta ni ndoto. Niliamua kuingia kwenye maombi ili moyo wangu uendelee kubaki na amani. Hata wewe mpenzi msikilizaji ambaye unasikiliza hiki kisa, mshike sana Mungu wako. Shika imani yako. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Endelea kuwepo hapa hapa kwenye peji ya Simulizi Club ili uweze kupata msimu wa pili wa simulizi hii. Kwa maoni na ushauri za kuwasiliana nasi kupitia nambari 07 43 217 52. Ukimaliza kusikiliza simulizi hii, usiache kusachi Pindua Meza. Ese, mpenzi msikilizaji, huu ni moto wa kuotea.